Chama chetu cha wanasheria wa Tanganyika. Asante kwa members wote pamoja na wana GC wenzangu. Tumesikia maneno mazito kutoka kwa rais anayemaliza kipindi chake. Ni dira kwetu. Nitakuwa na maelezo machache sana kwa sababu najua watu wanasafiri na wamechoka. Well, I'll just be brief as much as I can. Nawashukuru wote na nadhani members wote wa GC mumeliona jambo moja: mwamko mkubwa wa Watanzania kuhusu shughuli za chama chetu zilizokuwa zikifanyika kwa wiki hii. Lile ni deni, ni deni tunalotakiwa kulilipa kwa kutekeleza wajibu wetu ipasavyo. Tumeona uchaguzi uliohudhuriwa na watu wengi sana, na nadhani katika historia ya TLS ni uchaguzi uliovunja rekodi kwa kuwa na wapiga kura wengi kweli kweli. Vile vile ni uchaguzi ambao umeshirikisha wapiga kampeni wengi kweli kweli, mpaka kina mama walioko vijijini na akina baba. Lakini vile vile umetupa changamoto na kutuonyesha mahali tunapotakiwa tuboreshe namna ya kuendesha chaguzi zetu ili ziwe za kitaaluma sawa sawa. Zimetupa hiyo changamoto. Kwa hiyo tulione na tulichukue. Jambo la kwanza ninalotaka kuwaomba nyote na wenzangu, kampeni ni kampeni, tulikuwa na makundi mengi kweli kweli. Kuna sehemu tumepigana marungu ya migongo na vichwa na miguu, yawezekana leo tuko tunauguza. Ni wakati wa kuvunja makundi yetu sote na turudi kwa TLS moja. Tukubali jambo moja, in diversity. Usiamini kwamba uko sahihi. Kwa hiyo aliyekukataa ni haki yake ya kikatiba kama mwana TLS, na aliyekukubali ni haki yake ya kikatiba kama mwana TLS. Tuiheshimu na kuembrace hiyo. Kwa hiyo tusitishe makundi yetu yote, turudi tuwe pamoja. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumza ni wasiwasi. Hata wenzangu wamekuwa wakiniuliza. Jana kuna mmoja amenipigia simu usiku, anasema Mwabukusi, you are too confrontation. Now you are going to fight the government, to fight the judiciary, and sometimes to fight the public. Is what you are going to do? Aliniuliza, Mwabukusi, you are confrontation. Nikamwambia, go and read section 4. It is not confrontational, it is engaging. We are going to engage meaningfully. TLS inaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu tulizojiwekea. Is not a one-man show organization. We work as a GC and we decide as a team. Mwabukusi ataacha mambo yake na namna yake kama Mwabukusi. Anapofanya kazi za TLS, tutasimama kama TLS kwa misingi tuliyojiwekea na kulinda heshima yenu na heshima ya chama chetu. Kipekee, baadhi ya mambo ambayo tutayaangalia ni mambo yanayotutenganisha na yasitafsiriwe vibaya. Nia yetu ni kwamba turudi tuwe pamoja ili tufanye kazi yetu ya section 4 kwa ufanisi as a team. Sasa hizi ukiangalia kuna public bar, kuna hao wote ni mawakili. Uwakili ndio nyumbani. Huku kwengine wanakwenda wanaenda kutafuta chakula, wakishachoka watarudi Nyumbani, we are one. Lakini jambo lingine ambalo tumeliona ni kugawanyika kwa nia njema, lakini iliyosababisha kuwa na maslahi tofauti yanayogongana ndani ya chama chetu. Young lawyer wana priority zao, wanataka bajeti yao. Kuna wenzetu chapter ni kubwa sana, wanataka bajeti zao, wengine ni ndogo sana, wanataka mambo yao. Hatutakuwa na taasisi imara kama tutashindwa kubalance hizi interest na kuwa na program ambazo zina diversify na kutake needs za kila sehemu kulingana na ukubwa wa changamoto na hali yake halisi ya pale mahali ilipo, iwe mtu au iwe taasisi. Ni lazima tuwe na utaratibu au tutaangalia utaratibu utakaokuwa accommodative kwa wote. Kwa hiyo kazi yetu kubwa, alichokizungumza rais mstaafu hapa, alionyesha TLS ni kama tumehama kidogo kwenye reli kiushirikiano, kinidhamu na kiuwajibikaji kitaasisi. Tuna jukumu moja la kurudi hapo, na hilo jukumu litafanikiwa tu iwapo tutaamua kuwa wamoja. Lazima tuwe wamoja. Na ni kweli kuna mambo ambayo lazima tuzungumze. Kazi yetu sio kazi rahisi, lakini inahitaji busara na hekima kutambua kwamba kuna wakati wa kukusanya na kuna wakati wa kutawanya. Kuna wakati wa kukemea na kuna wakati wa kuponya. Lazima tutambue hizi nyakati. Tufanye kazi kwa namna ambavyo kila mmoja atatuona sisi kama potential ally katika kuleta maendeleo, umoja na haki katika taifa letu. That will be our way of doing things. Tuna changamoto nyingi, na nilisema kwamba TLS tukumbuke sisi ni jeshi linalotumia kalamu na karatasi, kwa sababu siku hizi nchi hazivamiwi kwa bunduki na vifaru. Nchi zinavamiwa kwa mikataba isiyokidhi vigezo, inayobeba rasilimali za nchi, tafsiri mbaya za kisheria ambazo zinaleta maumivu kwa watu, kwa sababu kazi ya sheria ni kuleta furaha, utekelezaji usiozingatia haki wa maamuzi. Tumeona juzi mahakama inatoa amri, mtu atolewe apewe dhamana, hatolewi. Tukiruhusu na kukalia kimya mtu asiyeheshimu amri za mahakama na wananchi wakapoteza imani, tutazalisha Gen Z ya Tanzania. Mahakama ni kitu kitakatifu. Amri ya mahakama, ndio maana jaji hahukumiwi mbinguni kwa kusema na unanyongwa hadi kufa. Ni kazi takatifu, ni delegatus wa Mungu. Tusifike mahali pa kudharau amri za mahakama. Maeneo kama haya tuyafanyie kazi sana, yameanza kuota mizizi katika taifa letu. Usiporidhika, kata rufaa, nenda mahakama ya juu, au kama ni jambo la kiutawala, fuata hatua za kiutawala. Tuna wajibu mkubwa kama TLS kuona kwamba mahakama amri zake zinaheshimiwa na wadau wote tunatekeleza hili, kwa sababu bila kufanya hivi tutaleta a kangaroo society ambao watu wataanza kutembea na mapanga kwenye ala. Jambo lingine la mwisho ni kuhusu, lazima tuangalie namna tunavyoendesha mikutano yetu, hasa mikutano mikuu ambayo ni mikutano muhimu kwa wanachama wote. Isiwe luxury, yani tuangalie gharama hizi hazibebeki kwa vijana wadogo wanaoanza practice.
Kwa sababu ile kusafiri tu kufika hapa mtihani. Kwa hiyo lazima tuangalie ni mambo gani ambayo ni secondary yanasababisha gharama kuwa kubwa, tupunguze hayo ili wote wafike kwa wakati, washiriki katika maamuzi ya mambo yanayowahusu katika taasisi yao. Kwa hiyo hayo ni maeneo tutakayoyaangalia. Lakini vile vile mimi nilikuwa napitia, tulikuwa tunaona bajeti ile ya kwetu ilivyokuwa ikisomwa. Watu wanatoa subscription alafu zote zote tunazimalizia kwenye uendeshaji na utawala. That's very wrong. Hii taasisi itakufa, will capsize hii taasisi. Tutakuwa na taski kubwa ya kutafuta balance. Lazima tuwe na ceiling policy kwamba pasenti gani inakwenda kwenye uwekezaji na pasenti gani inakwenda kwenye matumizi ya kiutawala, overhead management matters. Hiyo ndio iwe starting point yetu, itusaidie ili angalau kadri tunavyokwenda gharama za uendeshaji wa shughuli zetu tuweze kuzirealize kupitia investment tunazofanya bila kurely kwenda kukabana makoo na wanachama. Na jambo lingine la mwisho tutakaloliangalia katika eneo hilo hilo ni swala la CLE. Tusifanye biashara ya CLE. CLE hiyo ya kuwasaidia wanachama kuwajengea uwezo, lakini tusigeuze kama chanzo cha mapato ya chama chetu. People are desperate down there. Wote tunawaona vijana wanavyohangaika. Tunahitaji hela, tunahitaji fedha, lakini lazima tutengeneze program rahisi lakini za kufikika. Tusiwateke, tusigeuze vitu kama pointi nini, kama ziwe kama vitu vya msingi vya kutuongoza katika kudetermine future za chama chetu. Tunawaumiza sana wanachama, hasa wanachama vijana. Kwa hiyo inapofika kwenye masomo au kwenye elimu za kuwaongezea ujuzi, tunatakiwa tuumize kichwa. Tufanye nini kama TLS ili tuweze kutoa elimu yenye quality inayomuongezea ubora, lakini bila kumtaski katika namna ambavyo inaonekana kama tunazalisha chanzo cha mapato, kwa sababu kanuni zinasema tufanye hivyo. Unakuta wakati fulani tunavuka sana kwenye kile kiwango na kinasababisha mzigo mkubwa kwa wananchi. Lakini kuna mambo mengine kama TLS hatutayaepuka. Tunakwenda kwenye chaguzi za taifa, chaguzi za nchi zinazohitaji sheria nzuri, usimamizi bora na kuzingatiwa kwa katiba. Hayo ni moja ya majukumu ya TLS. Hakuna kuficha kichwa mchangani kama mbuzi and engage the. Kuna mambo ya usimamizi wa haki za watu katika umiliki wa ardhi na kuishi katika maeneo yao ya asili, haki ambayo mtu anapewa na Mungu pekee. We need to engage our government ili ijue kwamba haki ile haihamishiki. Unaweza ukahamisha kwenye sehemu ambayo ni metropolitan, lakini kwenda kwenye tribal community na kuzihamisha, tunahitaji kutafuta mechanism. Kama tatizo ni ufugaji, tuwatengee baadhi ya maeneo, tupunguze hifadhi, watu wafuge, lakini waruhusiwe kurudi nyumbani, watizame makaburi ya babu zao, watembee kule. Kuna wengine wenzetu ni wajadi, hawaamini katika Yesu au kwenda mbinguni. Yeye anaamini miungu yake na mawe yake na maji yake na visima alivyoweka pale na wazazi wake. Let embrace that. Kwa hiyo ni vizuri tuengage serikali ione umuhimu wa kutambua hii, kwa sababu ule ndio utajiri wa taifa letu. Baada ya kusema hayo, ni kushukuruni nyote kwa kutupigia kura, na niseme hakuna aliyeshinda au aliyeshindwa, kwa sababu wote tulimaliza siku ya kampeni. Hichi kinachoendelea hapa ni maamuzi ya TLS. Kwa hiyo aliyeshinda na kushindwa ni TLS.
Na niwaombe viongozi, tuna utajiri wa marais wastaafu na viongozi wastaafu, tutakuja kuwaomba ushauri. Msituchoke kwa kusema kwanza wewe Mwabukusi ulikuwa unaandika sana WhatsApp. Nitakuja, uzuri mimi sijaumbiwa aibu, nitakuja tu wakati wa kuomba ushauri, tutafika, msitufungie milango. Mungu awabariki sana.